Leo ni kesi ya Tundu Lissu, lakini hebu tueleze kwanza kilichoendelea, lakini vile vile tupate maoni yako.
Leo ilikuwa ni kesi na nafikiri kesi zote mbili, ile ya kwanza ya treason na hii nyingine zimetajwa. Kwa hiyo maoni yangu ni kwamba serikali ifute hizi kesi, ni aibu na inaichafua serikali ya Tanzania sana. Unaona mambo yanavyoendelea, unafahamu kwamba kuna wageni wengi walikuwa wamekuja kwa ajili ya mashtaka haya, lakini wengi wamezuiwa. Unaona mwanaharakati Boniface Mwangi kwa mfano amezuiwa, amefuatwa hotelini Serena Hotel manane usiku, na ile ni five stars hotel. Unaona Jaji Mutungi, huyo ni former Chief Justice wa Kenya, amezuiwa. Martha Karua amezuiwa. Ni kesi sasa ambayo sio tu kwamba inaharibu taswira ya ndani ya nchi na kuchonganisha serikali na wananchi, lakini vile vile inavuka mipaka ya nchi na inafanya nchi inakuwa kwenye ramani mbaya sana katika uso wa demokrasia na utawala bora. Kwa hiyo mimi wito wangu na rai yangu, hizi kesi za kisiasa, umesikia mashtaka, kwa mfano hii kesi ya pili ni mashtaka ya ajabu kabisa, mashtaka ya kisiasa kabisa ambayo nafikiri hata upande wa mashtaka hawataweza kuyadefend. Kwa hiyo mimi nina rai yangu ni kwamba serikali iondoe aibu mahakamani na anayeshtakiwa yuko imara sana na sisi tuko imara sana kwamba hatutabendi kabisa kwenye masuala ya uongo ama masuala ya kupigania haki katika nchi hii kwa sababu ya vitisho vya mahakama ama vitisho vya kukamatwa na polisi na kubambikiwa kesi. Kwa ni rai yangu kwamba serikali ifute hii aibu mahakamani haraka iwezekanavyo.
Ndugu wanahabari, nashukuru. Kesi hii ya Mheshimiwa Lissu ni kesi ambayo ina macho ya wapenda haki katika sio Tanzania tu, jumuiya yote ya Afrika Mashariki na duniani. Wamekuja hapa kwa sababu sisi sote tunaamini kwamba hii kesi ni kesi ya kubambikizwa, ni kesi ya uhaini ambayo haikustahili kuwa mahakamani. Tunafahamu kwamba wako wengine ambao wangekuwepo hapa vile vile, lakini serikali dhalimu imewazuia kuingia Tanzania, kama jaji mwingine mstaafu mkuu wa Kenya, Jaji Mutunga. Lakini hapa tunaye jaji mkuu mstaafu Jaji Maraga, atasema sababu ya uwepo wake hapa kama observer. Lakini sisi kama chama tunawashukuru watu wote wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na watu wote ambao wamekuja kujumuika na sisi hapa mahakamani. Jaji Maraga, you're welcome.
We have come here to stand in solidarity with the accused person. This is because we are very concerned about the shrinking democratic space in the East African region. We have seen that in Uganda. We have seen it here in Tanzania, and even in Kenya. In one way or the other, we are seeing it coming with the kidnapping of even young people. We are very, very concerned about that. And you know what happens in one of these countries affects what happens in other countries. So we are all very, very keen. Or those who are interested or are keen about democracy in our countries are very, very concerned. That's why we just came to stand in solidarity and see how the proceedings are going on. Thank you very much.
Just a quick question.
So, yes, just wait.
Yes.
So we will take three questions, yeah? The first one.
All right, just a quick question. Maybe what's your reaction? I guess we see some of the activists yesterday, they were denied coming in the country. Maybe what's your reaction toward that?
That's the first one. Is there a second question so that at least we can take them together?
What does this indicate as a part of justice in East Africa? Is justice going to the hell?
Okay. Is there a last question? Thanks. So we have two questions. We'll take both of them together. Thank you so much.
Yes.
The one on the detained activists and also on the part of justice in the East African region.
Yes, we saw that in the news yesterday and even this morning as we came, even actually before we left Nairobi. And we were sad that that can happen. Let observers come. Let observers come. They are not going to obstruct the proceedings. Let observers come and see what is going on. Tanzania is not a closed society.
Is open to the world, and in our view, it is in the interest of everybody that the world knows what is happening here. You need investors. Investors need to come here when they know that there is freedom of expression, there is freedom of, I mean, the human rights are respected. That's all I can say.
Justice, peace, is that courageous.
Yes.
What does this indicate to the sake of justice in East Africa?
Yes. What this indicates to East Africa is that we are regressing. We are going back. We have come very far. We have come very far. Like in Kenya, we have come very far. When we see these kind of trends, they are extremely worrying. They are extremely worrying. Thank you.
Thank you very much. Have a good afternoon. Thank you.